Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Elena Benjamin, nakaa Ubungo Chaibora. Ninamshukuru Mungu kwa kupata kibali cha kusimama mbele hapa. Namshukuru sana Mungu wa baba yangu wa kiroho, maana kusimama tu hapa mbele mimi ni shuhuda tosha. Amen. Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Nilikuwa naumwa, wengi waliniona hapa kanisani kwa jinsi nilivyokuwa, lakini namshukuru Mungu wa baba yangu wa kiroho ameimarisha tena afya yangu, naweza kuendelea na shughuli zangu za kila siku. Ninamshukuru sana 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 Mungu wa madhabahu hii. Sina cha kumrudishia ila sifa na utukufu namrudishia yeye.
Mpigie Bwana Yesu makofi mengi zaidi ya hapo. Endelea. Ulikuwa una shida gani? Ulikuwa unaumwa nini?
Mi nilipiga x-ray, mbavu zangu zilikuwa zina hitilafu, nikaandikiwa dawa, nimemeza dawa zaidi ya miezi 6. Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, nilikuwa mtu wa kulala tu. Watu wengi hata nilikokuwa naabudu walinizihaki, wakasema kwa sababu umeasi, lakini nikasema yupo Mungu wa baba yangu wa kiroho ataniponya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu ameniponya. Nimeenda kupima tena, mbavu zangu zimeimarika, ziko vizuri. Naendelea na shughuli zangu za kila siku. Namrudishia sifa na utukufu Mungu wa baba yangu wa kiroho Nabii Sanga. Nimepokea uponyaji kwenye madhabahu hii. Haikuwa rahisi, ila namshukuru Mungu tu wa madhabahu hii. Nilikuja na x-ray nikamwonyesha dadi, dadi akaniombea, akaniambia nitapona na nimepona.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu amefanya kitu kwenye maisha yake. Ehe, ushuhuda wako mwingine.
Na ushuhuda wangu wa pili, mimi nilikokuwa naabudu nilikuwa nauza vitabu. Hasa kuna mahali kuna watu walikuwa wanapiga simu tunawatumia vitabu. Hasa toka nimeondoka kule mahali huyo, hao watu walikuwa hawajanipigia simu kuwa niwaagizie vitabu. Juzi wamepiga simu wakasema tunaomba tuagizie vitabu. Nikamwambia mimi nilikokuwa naabudu kule, nilikokuwa nawaagizia vitabu nimeondoka, naabudu mahali pengine, kuna vitabu vizuri zaidi ya hivyo. Wakasema basi tunaomba ututumie. Mimi nikachukua brochure zote nikazimwaga kitandani. Nikamwomba Roho Mtakatifu, nikaambia katika brochure hizi niwaagizie brochure gani? Roho Mtakatifu tu akaniambia niwape ile brochure iliyoandikwa Iwe Nuru. Nikawa nimewatumia Iwe Nuru, nikaenda kuituma stendi ya mkoa wa Ubungo, wakaipokea. Walipoisoma hiyo brochure, huyo baba na mke wake wamenipigia simu jana asubuhi, wanasema yani ulikuwa wapi kututumia hivi vitabu toka siku nyingi? Mbona hicho kitabu ni cha ajabu sana. Tunaomba utupe namba ya huyo mtumishi. Nikamwambia hizo namba ziko hapo hapo katika hiyo brochure. Ninamwamini Mungu ipo siku watafika mahali hapa. Amen.
Muulize jirani yako, brochure yako iko wapi? Haleluya. Kanisa, naomba tusimame dakika moja. Unajua si vizuri kulaani kwa namna yoyote ile. Sema, Bwana Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya watumishi wako ambao vinywa vyao, e Mungu, havikutamki wewe. Ondoa laana kwenye vinywa vyao, weka neno lako. E Bwana Yesu, uwarehemu, uwasamehe, uwarehemu na kuwasamehe katika jina la Yesu. Amen. Hata wewe endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema kwa ajili ya mtu yoyote anayesimama, sio tu mtu ukihama kanisa na nini na vitu kama hivyo. Wewe waombee rehema watu ambao wanakulaani. Yesu anasema wapendeni wale wanaowachukia, wabarikini. Ho, tuepuke kuwasema watumishi wa Mungu kwa aina yoyote ile, waombee tu rehema. Wewe kama umetoka kwenye kanisa hilo, fanya hivi kabisa kama vile hujaona, kwa sababu wao wana submit kwa Mungu, sio kwetu.
Waache. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana.